We Desagu.
Hey, sasa
He, leo umepatikanaje huku?
nilikuwa hapa ile kuna tisho yangu nilikuwa naangalia kama imekauka.
Tisho ama uko kazi?
Kwani mtu hawezi tembea tembea uone majirani?
He, unaona majirani na mimi unionange.
Sikuonangi, ai, sinakuona hata jana si nilikuona pale ukimwaga maji.
Sasa naona ije si kuniona.
Unataka nikuone aje?
Kuniona ni kuniona na unaniongelesha.
Sasa basi mambo.
He, wewe maneno yako imenishinda. Maneno yako inanishinda sana.
Mimi maneno gani na mimi hata
Kwa sababu wewe nakuonanga na wasichana. Wasichana 24/7. Hata wewe ni 48 hours kama Nivea.
wacha wasichana kidogo.
Na wasichana wenye nakuonanga nao si wa huku, ni wa nje. Mbona unachukua wa nje?
Unajua mimi sipendi zero grazing.
Sasa unasema zero grazing ni sisi? Eh?
Wewe unadai aje? Unajua sisikii poa.
Na kitu najaribu kukuambia ni ati unajua sasa hapa ndani ndio ungeji advice. Hapa ndani kama sisi wenye tuko hapa ndani.
Ati nini? Nijiadu.
He, wewe ni mgumu kuelewa.
Wewe na wewe niambie vitu direct. Unajua unaniambia mara sijakuona na mimi nakuonanga nakwambia hai. Sasa tena.
Mimi naye nakuonanga, unajua sitadanganya kama wewe. Mimi nakuonanga lakini sasa mimi nashindangwa mbona uniongeleshangi?
Sasa nitaanza basi kukuongelesha.
Na mimi niko na qualities.
Qualities gani?
Si unaona mimi nakaa kupendeka.
Unamaanisha kitu ya mapenzi?
He, mimi nakuanga mtu wa mapenzi sana.
Hapana, mimi sasa unaona mimi siku hizi kwanza hata saa sitaki stories za mademu. Sisi siwezi kukatia.
Sasa hutaki stori za mademu na unashindanga nao. Na si unawaingizanga hapa to and from.
Wakati kwani hata wewe sasa wewe unataka nini?
Unajua huwezi uliza hivyo. Mimi nilikuwa nasema kama tunaweza ongeanga.
Ai.
Si ndio kama tunaweza ongeanga tuone kama kuna kitu tunaweza fanya.
Hapa kwa ploti, hapa tutazoeana. Mimi sipendi ploti yenye niko.
Wewe ni kama si mjanja. Wewe ukuangi mjanja, wewe unakuanga chini, si ndio?
Ati mimi tena sikuangi mjanja wapi?
Wewe unakuanga chini. Unajua hapa ndani sasa tukichukuana hata hakuna fair.
Unaniambia aje na kuanga chini na mimi nakaa fifth floor.
Chini kiwewe.
Kimimi.
Eh.
Yaani unaniita hivyo vyote kuniambia niko down.
Kwa sababu ungekuwa uko juu ungekuwa umeshaji advice.
Nikafanya nini?
Ukajua mtu ni mimi. Ukajua ni mtu uachane na wanje. Unajua wanje hata ni extra cost.
Sasa nikukatie hapa.
Sasa unajua mimi niko ground na wewe uko fifth.
Wewe hapana, unamaanisha kukatia. Mimi unajua sasa nikukatie.
Tupenda, nataka unipende.
Mimi sasa hii story za mapenzi naona ikikuwa ngumu. Hata hao mademu unasema naachana nao.
Sasa ukisema hivyo kama hujanifikia si unaona unanikatilia kwa line.
Hapana, mimi hata nilikuwa nimesema nataka kujipreserve till marriage.
He, hata mimi nilikuwa nimesema hivyo na imenishinda. Ukiona nikikutafuta
Wewe si unakuanga umeolewa kwanza. Si niona mzai fulani uingie huko.
na kwa nimeolewa, umeona kama unajua hivyo si unanifuatilianga.
Of course unaona kimzee
Ninakuwa nimeolewa lakini wangu naona kama tunashindana sana. Unajua wangu ni wa long distance.
ati long distance.
Wangu anaendanga Monday anarudi Monday. Unaona hiyo hapo ananifinyilia. Si unaona ananifinyilia?
Ai.
Wewe ama unaonaje?
Gani? Huyo.
Wangu, unajua wangu mimi hata naweza mweka kando tu deal na wewe.
Sasa mimi ni rebound.
Si hivyo, si mambo ikuwe hivyo na tuendelee na maisha.
Hapana, mi yuko kwanza. Sasa huyo mzee akikuja hiyo Monday anipate huko kwa kwanza kunoka akisema ati
Mimi naye usiwahi kuwa na mambo ya tashwishi. Mimi najuanga kusafisha.
hapana, wacha tuishi kama neighbor wazuri. Unajua wewe tunaweza kuwa BFF.
Hatuwezi. Mimi kama si kupendana mimi sidhani tunaweza.
Hapana, mimi sipendi kukatia mademu wa ploti. Hapa hivi nikiingia nini?
Sasa hiyo ni kunikataa. Hiyo tunasema ni kunikataa, si ndio?
Sijasema kukataa. Sasa unataka nifanye nini?
Unajua huwezi nikataa hivyo hadharani. Hata si unanikatalia kwa simu.
Mimi nakuanga na rules, huwezi fanya zero grazing, huwezi katia demu wa ploti mnaishi pamoja.
Na hakuna mtu atajua. Najua unaogopa watu wajue. Mimi ni kama ni saa 9 unaniamsha ninakuja na ninarudi.
Ai, na mimi kwani unafichwa aje?
Mimi niko sawa hata ukiniweka chini. Mimi hata ukinificha, mimi hata sitakangi watu wajue.
Hapana, hapana. We, mimi kwanza sipendi kukatiwa na demu. Unafanya vibaya. Unajua boy, mimi ndio nafaa nikukatie.
Kwani hii ni kukatiana? Hisi ni kujiongea na kuambia vile nahisi. Na kuambia hisia zangu.
Ai, uko serious?
Mimi nakwambia vile nasikia.
Ai.
Lakini wewe uko chini, wewe naona kama uko chini, utaenda tu.
Hapana. Ufanye hivi.
Lakini unajua mimi ndo nakuwa na fungu ya gate. Kuna siku utalala hapo nje na hao wasichana.
Sasa unani blackmail na funguo ya gate.
Ah, unajua fungu ya gate ndio kila kitu. Unajua hivyo.
Ai. Wewe na
Uchunge sana, ukikataa mambo yangu unajua hata mimi nitakuweka on hold.
uko serious yani hapa umeniita kuanika nguo uniambie hiyo?
Nilikuwa nataka kuambia hivyo lakini naweza kupea time ya second.
Mimi hata nataka demu wachache na wewe unapenda pombe. Mimi mademu naonanga huko hivyo nini nini hata mabashi ziliisha.
Na unaongea hivyo ni kama sijui, si ndio?
Mimi nishakuwa mature sasa nataka mtu to marriage.
Sasa mtu wa marriage sasa si ndio huyo mimi.
Wewe unaanza na divorce, already uko na mtu. Sitaki.
Na sasa tunaona sisi wenye tunaanzia barabara katikati ndio tunafikanga. Tushakata mileage ya kuanzia ya mwanzo.
Lakini hujafika bado unatafuta.
Wewe umechanganyikiwa. Kama unanikataa, kama ni kunikataa wewe sijui utataka nani.
Hata nifike. Mimi sijaikatia dem kwa hii ploti. Na unajua hivyo.
Na mimi nasema kama tunaweza elewana, ni kuongea tu, unajua watu ni kuongea.
Ah, ya hapana. Fanya hivi de utahama tutaongea juu hiyo time utakuwa ploti ingine. Hapa ni kuzoeana.
Mimi naye najuanga nakaanga vizuri, hata ukinikataa unajua sitakosa.
Unakaanga vizuri sijakataa.
Nakaanga poa.
Eh.
Sasa wewe utaenda. Unajua pia siwezi kubembeleza sana.
Ah.
Unajua kukubembeleza nao niko na kamtoto, wako ndio nabembelezanga.
Hapana.
Unajua hivyo, mapenzi si kitu naweza kuitia hivyo kama tropicals.
Hapana, mtoto kwani umemficha kwenyu sijai muona.
Hujawahi muona hivyo, ndio nakwambia mambo yangu inakuanga mambo yangu hutawahi jua.
Ah, hiyo si mambo chini ya maji. Wewe uko na mtoto na ako.
Enda tu. Enda tu, wewe enda tu, hata sidhani, enda tu.
This is Betty Kyallo, and one YouTube channel that you must subscribe to is Henry Desagu, all right? One of the illest comedians and YouTube personalities in the 254 and East Africa, all right? Please do that. Salute.